BMG, pamoja daima.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anayetujalia afya kila siku mpaka tumekuja kukutana leo tena hapa. Nafikiri miezi michache iliyopita tulikuja na mwenyekiti wa wazazi taifa kuja kuona utekelezaji wetu wa ilani ya uchaguzi. Tumewatuma watu kuja kama alivyosema mganga mkuu kwamba ni wauza duka, lakini wenye duka ndio sisi. Hususan kwenye mambo ya afya, sisi akina mama ndio yanatuhusu sana. Ndio maana kwenye maadhimisho yetu ya wiki ya UWT kimkoa tumeamua tuje kwenye hospitali yetu ya mkoa wa Mwanza kuja kuona jinsi huduma za mama na mtoto zinavyotekelezwa. Maana mama akiwa mzima na mtoto akiwa mzima, taifa linakuwa zima kwa ujumla. Lakini kwa jinsi tulivyoongea na waganga, huduma hapa inatekelezwa vizuri sana. Hongereni sana waganga. Na sio kwamba tumekuja leo tu, huwa tunakuja hata kimya kimya bila kuwapa taarifa, tunapita pita. Kwa kweli hospitali yetu ya mkoa wa Mwanza hii imeimarika, huduma zake ni nzuri sana na mapungufu yako machache sana. Hii imwendee, sifa nyingi ziende kwa rais wetu, mama yetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli watu wa mkoa wa Mwanza anatutendea haki. Mganga mkuu, tulikuwa na ziara ya kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kamati ya siasa ya mkoa kwenye mkoa wote wa mkoa wa Mwanza. Maeneo yote ya afya tuliyoyapitia, pesa imeshaletwa nyingi sana kutoka serikalini na huduma zinaendelea, hasa za mama na mtoto. Rais wetu ni mama, rais wetu ni mwanamke. Kwa hiyo anataka atokomeze kabisa hizi vifo vya mama na mtoto, na pesa nyingi sana zinaletwa kwenye huduma hizo. Tumesomewa taarifa yetu hapa, vifo vilikuwa 28, sasa hivi ni 7 tu. Naomba, ninavyoona timu hii ya wauguzi, mwaka kesho tutakuja kusomewa kwamba ni 0. Kama alivyotuarifu mama yetu hapa kuhusu COVID, hapa hawana mgonjwa hata mmoja sasa hivi. Hongereni sana. Ni juhudi inayofanywa na wauguzi wetu. Wauguzi, mmepitia kipindi kigumu sana wakati wa COVID. Mimi mwenyewe nimeugua COVID mganga, siwezi kuficha. Niliugua na nimelala Bugando pale, ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu nikatoka, kutokana na juhudi zenu waganga. Nawapongeza sana tangu siku zile, na waheshimu shikamoni kila wakati. Manake nilichungulia kaburi jinsi mganga mfawidhi anavyotuomba tukachanje pale nje, tukachanje kweli. Mtu aliyechanjwa hawezi kuugua na sawa na mtu ambaye hajachanjwa. Mimi kila wakati nawaambia kuchanjwa ni kama kuvaa mkanda kwenye gari. Kwa nini tunalazimishwa kuvaa mkanda kwenye gari? Mtu aliyevaa mkanda kwenye gari, gari likipata ajali hawezi kufa kama mtu ambaye hakuvaa mkanda. Huo ndio mfano. Utabiringita, utabiringita hata mara tatu, lakini gari ikishasimama huko pale pale kwenye kiti. Lakini kama huna mkanda, ikishaenda mara moja tu tayari na kutoa nje. Ndio mfano wa chanjo. Naomba sana tuchanje, tusipuuze. Tuchanjeni. Ukipata gonjwa la COVID kama hujachanjwa, ndugu yangu, nakwenda. Lakini kama umechanjwa itakutikisa sawa, na wala hatusemi ukichanjwa huwezi kufa.
Kifo kipo pale pale, kama ulipangwa kufa kwa COVID, lakini uchanjwe. Na washukuruni sana waganga, na tunaishukuru sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ahadi tuliyoyaahidi kwenye ilani yetu ya uchaguzi, kwa kweli mambo mengi sana yanatekelezwa. Mama yetu jana tumemsikia, CT scan mbili zilizotolewa ni hospitali ya Mwananyamala na hospitali yetu hii ya mkoa ya Sekou Toure. Mungu atupe nini? Tunamshukuru sana rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutupenda watu wa Mwanza. Sio miradi hii tu ya hospitali, ni miradi mingi sana tulionayo kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Miradi ya mikakati. Airport yetu inaendelezwa, jengo la abiria linajengwa, SGR sasa hivi iko inajengwa, meli pale tumeenda tunaangalia utekelezaji wa ilani. Meli zetu sasa hivi zinajengwa, kuna meli karibu inakamilika inaenda East Africa, iko pale. Daraja letu la Busisi tunapita tu pale juu. Kwa kweli mama anaendeleza yote yaliyoachwa na JPM. Tumpongeze sana na tumuombee Mungu azidi kumpa. Na ahadi yetu sisi kama akina mama, mwaka 2025 sisi akina mama wa mkoa wa Mwanza tukiwa hai, hasa sisi timu hii iliyomo humu ndio timu ya ushindi. Tutapigana kufa na kupona. Tumpe kura nyingi mpaka shangae, hasa za mkoa wa Mwanza. Mimi mwenyewe nitazisimamia kunihakikisha, maana ni mengi yanayotekeleza. Sasa hivi tumeshaaminiwa dunia nzima, hakuna ambaye hataki kuja kuwekeza Tanzania. Ni mambo mengi, Tanzania imefunguka, vitu vingi tunapata sasa hivi. Juzi ndege zetu mbili zimepokelewa. Tufanye nini? Mama huyu tumseme nini? Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amzidishie maisha marefu, mwaka 2025 mitano tena mpaka 2030. Na kura ziwe za ushindi wa kishindo, zisiwe za kubahatisha bahatisha. Maana tumemuona uwezo wake kwa muda mfupi huu. Tukimwongezea tena mitano tutashangaa. Kwa hiyo ndugu zangu, mganga mkuu, mganga mfaidhi, ndugu zangu wauguzi, tunawashukuruni sana. Tumekuja kuangalia utekelezaji wetu wa ilani ya uchaguzi, hasa kwenye jengo la mama na mtoto. Sisi kama kina mama hatuwezi kuja mikono mitupu. Huwezi kwenda kwa wanao eti upo, hata kama ni maskini kiasi gani, lazima tuta nani. Sasa tuna wadau. Sisi wanawake huwa tuna wabunge wetu wa viti maalum, lazima tuwashirikishe. Kwa kuwa ni akina mama tumewashirikisha, na sisi wenyewe waheshimiwa madiwani tumewashirikisha. Ndio maana tumekuja na mzigo mzito huu mkubwa sana. Niwashukuru sana waheshimiwa madiwani wa wilaya Nyamagana, wamejishika, wamejikamua, wameleta maboksi haya ya sabuni. Vile vile Furaha Matondo ameleta boksi 3 za sabuni hizo hapo. Mheshimiwa Kabura ameleta Pampers kwa ajili ya watoto, maana tunajua hapa kuna watoto wanajifungua ati wanazaliwa pamoja na pedi, maana tunajua mama akishajifungua lazima apate kitu cha kumhifadhi. Kama kina mama ameleta Pampers, Mheshimiwa Kabura ametoa vile vile na pedi kwa ajili ya kujistiri. Tuna mama yetu mwingine Mheshimiwa Mere Masanja. Mere Masanja tulimchagua wenyewe tukamtuma, taifa likamuona zaidi, na ameweza kuwa anafikiria nyumbani sana, pamoja na kazi nyingi anazozifanya za kitaifa.
Kwa kweli inabidi tumshukuru sana Mary Masanja kwa jinsi anavyofanya kazi, habagui mkoa wake wa Mwanza tu. Tunaona kwenye vyombo vya habari kila siku, yuko Katavi, yuko wapi, yuko wapi, na anafanya vizuri kweli. Wanawake wa Mwanza nawapongeza sana kwa uchaguzi mzuri mliofanya wa wabunge wa viti maalum. Na Mary Masanja tukampata akawa naibu waziri wa maliasili na utalii. Siku moja mtatuona mganga, tutakukaribisha. Sisi siku hizi kwenye mbuga za wanyama tu tunaenda tu kama tunaenda na yeye. Kwa kuwa risala imesema kuna upungufu wa mashuka na upungufu wa neti, ametoa neti 50 na mashuka 50 yenye thamani ya shilingi 1,200,000. Tunampongeza sana huyu mama na wote waliokuna mahala popote pale, wote waliotoa sabuni wameona umuhimu wa kujifungua na kufua, waliotoa pampers na wenyewe wamejua watoto lazima wahifadhiwe, waliotoa pedi kwa ajili ya watoto na wenyewe wameona umuhimu wa mama akijifungua aweze kunani. Lakini aliyefanya kwamba mama lazima alale pazuri, mtoto asiumwe mbu, mama asiumwe mbu, atoke salama, ni Mary Masanja, naibu waziri. Tunawapongeza sana waheshimiwa madiwani, tunawapongeza sana wana UWT mkoa wa Mwanza. Leo tunahitimisha wiki yetu ya UWT kimkoa, lakini shughuli kama hizi zimefanyika wilaya zote zote za mkoa wa Mwanza. Ukerewe wameenda hospitalini, Magu wameenda kwenye mashule yote, Kwimba wameenda kwenye mashule na hospitali, Misungwi wametembelea sekta zinazotuhusu sisi akina mama. Akina mama sisi ni wauguzi wa kwanza ndani ya nyumba. Akina mama sisi ni walimu wa kwanza ndani ya nyumba. Ndio maana nyumba ikiwa na mama imara, maradhi haya ya kizembe kizembe yanakuwa hayapo. Na sisi tunaomba tuwe walimu wa kwanza, maana mwalimu wa kwanza ni mama. Lishe bora bila mama kusimama, mtapata taifa lenye utapiamlo. Lakini sisi tukiwa walimu, taifa litaimarika, maradhi haya ya kizembe kizembe hayatakuwepo. Tutahifadhi watoto wetu kwenye neti, tutawapeleka watoto kliniki, hata kama hatujifungui tutawafundisha watoto zetu wanaojifungua waende kliniki ili wakapate huduma. Mwisho kabisa, nipende kutoa shukrani nyingi sana kwa rais wangu mpendwa, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi anavyotetea taifa lake, kwa jinsi anavyohangaika usiku kucha na mchana kutwa halali kwa ajili ya taifa hili la Tanzania, kwa jinsi anavyotoa huduma mbalimbali za mama na mtoto. Hospitali nyingi zimejengwa. Kesho kutwa ataenda kule Chato. Hospitali ile ya kanda ya Chato tayari imeshaanza kufanya kazi. Tumpe nini huyu mama? Tumlipe nini? Tumwombee sana kwa Mwenyezi Mungu aweze kupata afya, azidi kufikiria zaidi kwa ajili ya manufaa ya wananchi wake wa Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Mungu tubariki watoto wa Tanzania. Mungu awabariki wauguzi wote. Mungu atubariki sote. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mitano tena kwa nani? 2025 30 kwa nani? Kura za kishindo tutazisimamia sisi wanawake. Wanawake hatushindi kitu, tutazisimamia. Mama yetu atashinda kwa kishindo 2025 mpaka 30. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Katika sherehe zetu hizi Tanzania nzima tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa sisi kama mkoa tukasema tuanze na hospitali yetu ya Sekou Toure kwa sababu ndio hospitali iliyopo jirani. Tuitembelee tujue anahitaji nini, mahitaji gani yanahitajika, Ili na sisi tuweze yale mahitaji muhimu ambayo yanahitajika tuweze kuyapeleka ngazi za juu, na yale ambayo tutaona yako kwenye ngazi zetu tuweze kuyatekeleza na kuyaleta, ili angalau sasa kupunguza vifo vya mama na mtoto kwa kutoa zile huduma ambazo zitahitajika. Lakini sio hivyo tu, kuwasaidia wanawake wenzetu ambao tunaamini ndio jeshi kubwa lililopo Tanzania.
Tunashukuru sana kwa zawadi kubwa nyingi zilizotoka moyoni. Sisi tunawaahidi kwa niaba ya watumishi wote ndani ya mkoa wa Mwanza na hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Mwanza kwamba tutaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba hii zawadi inatumika kama ilivyokusudiwa. Lakini tukuombe, tukushukuru wewe. Umetaja orodha ya waliojitoa. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu pale walipotoa wajaziwe zaidi ya mara 100. Tunajua kwamba wametoa kwa moyo, kwa lengo la kuwasaidia Watanzania, kwa lengo la kuwasaidia kina mama na watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, tufikisha shukrani zetu kwao, lakini na wote ambao mko ndani ya chumba hiki tunawashukuru, tunazidi kuwashukuru sana. Nimesema mnatupa moyo, mmezidi kutupa moyo, na tunawaahidi kuendelea kuchapa kazi kuhakikisha kwamba yale ambayo mnayategemea kutoka kwetu mnayapata.
BMG pamoja daima.